Mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kunyakulia zile habari moto moto, unachotakiwa wewe ni kusubscribe na kuturn on notification yetu. Lakini ukumbuke ya kwamba upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidze, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile habari zote zilizo trend katika mitandao yetu ya kijamii bwana. Na habari hii bwana inahusiana na ule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la TanashaDonna. TanashaDonna bwana ni baby mama wake DiamondPlatnumz. Lakini tukumbuke kwanza mwanadada huyu sasa hivi amejikita sana katika tasnia ya muziki. Yaani ni mwimbaji mzuri sana, mahiri sana katika mambo yale ya kuimba imba muziki yetu hii ya kufanya mtu anaburudika zaidi. Lakini tukumbuke mwanadada huyu pia ameweza kusafiri sana katika safari yake ya muziki, na mpaka alipofikia katika safari yake hii mambo ni mazuri, ni mazuri, ni mazuri, na mambo yanazidi kwa bam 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 bam. Lakini tukumbuke mwanadada huyu bwana, safari yake ya muziki ilianzia mbali sana na mpaka hapa alipofikia, mpaka mambo yameweza kuchange na kuwa bam bam. Allah jalia sana. Lakini pia mwanadada huyu tukumbuke kuna kigoma chake ambacho aliweza kuimba ama aliweza kushirikishwa na yule msanii kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Masauti, ambacho waliweza kuimba nyimbo yao ambayo inajulikana kwa jina la Laya. Laya bwana iliweza kufanya vizuri sana, na wanakuambiaje? Laya bwana ndani ya one month, yani ndani ya mwezi mmoja imeweza kujipatia 2 million viewers. Yani ndani ya mwezi mmoja imeweza kujipatia 2 million plus viewers. Yani ndani ya mwezi mmoja video hii imeweza kujipatia viewer milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja. Haya ni mafanikio makubwa sana katika kazi ya mwanadada huyu. Si kazi ndogo jamani kupata viewer milioni 2 ndani ya mwezi, si kazi ndogo kabisa. Lakini tukumbuke Alikiba ni mtu ambaye anamsupport sana TanashaDonna na anapenda sana kazi ambazo anazifanya TanashaDonna, na pia ameweza kumpongeza kutokana na hili bwana aliloliona katika mitandao ya kwamba amepata viewer milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja kutokana na nyimbo ambayo ameimba yeye na Masauti inayojulikana kwa jina la Laya, na ameweza kusema nyimbo hiyo Tanasha aliweza kuitendea haki zaidi, na ndio maana imekuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya mwezi huo mmoja, na hatimaye ameweza kujipatia viewer milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja. Jamani, maneno yake Alikiba si maneno yangu, na Alikiba ameweza kumpongeza vyema sana Tanasha, na tunajua kabisa Alikiba na Tanasha ni watu ambao wanaelewana sana. So Bi TanashaDonna bwana, kutokana na kazi yao hiyo ambayo ameenda kuifanya na yule Masauti mwanamuziki kutoka pande zile za Kenya bwana, kazi hiyo kama ilivyosemekana ya kwamba wameweza kupata 2 million viewers ndani ya mwezi mmoja. Yani ni kwamba mwanadada huyu amekuwa ni mwanadada ambaye anatikisa sana, na hatimaye show zake pia zimeweza kumpatia pesa nyingi nyingi sana, na hatimaye mpaka katika Insta yake ama katika YouTube yake ameweza kupata 2 milioni viewers plus ndani ya mwezi mmoja. Hivi Alikiba kama alivyosema ya kwamba anaendelea kumsapoti na ana haki ya Bi Tanasha kupata 2 milioni na zaidi pia, kwa sababu mwanadada huyu anaonekana ni mchapakazi sana na ni mwanadada ambaye anajituma sana na anaipenda sana kazi yake, kama alivyosema Alikiba ya kwamba ni mtu ambaye anamsupport sana na anawishi TanashaDonna aweze kuwa juu zaidi na zaidi. Hivyo basi tunaona mambo haya Tanasha anazidi kuyafanya ili aweze kuenda mbali sana na tasnia yake ya muziki. Pia mwanadada Zari hakuweza kukaa kimya kutokana na hizi habari alizoziona mwenyewe kwa macho yake kwa mwanadada huyu Tanasha, ambaye ni vitu vya kustaajabisha kidogo, kwa sababu si kazi ndogo jamani, ndani ya mwezi mmoja kupata 2 viewers plus, yani ndani ya mwezi mmoja kupata 2 viewers plus, yani milioni 2 viewer, yani si kitu kidogo kabisa. Kama alivyosema mwanadada Zari, hakuamini kama Zuchu kama Tanasha ataweza kupata viewer milioni 2 ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu safari yake ya muziki ilipoanzia na mpaka sasa hivi kweli ana haki ya kupata, na kama alivyosema yeye ni mtu ambaye anamsupport sana TanashaDonna katika kazi zake na anampenda sana TanashaDonna kutokana Na muziki wake anavyouimba na anavyoutendea haki na jinsi anavyoipenda kazi yake, na ndio maana ana matarajio ama ana mafanikio makubwa sana, kwa sababu ameonekana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Lakini pia mwanadada Zuchu pia ni mwanadada ambaye ameweza kusema ya rohoni kabisa kutokana na kile kitu alichojionea mwenyewe ya kwamba mwanadada Tanasha Donna ndani ya mwezi mmoja, kutokana na ile ngoma yao ambao walifanya kolabo na Masauti, wameweza kujipatia 2 million viewers plus, yani milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja. Si kitu kidogo jamani. Viewer hao jamani wametokea wapi? From nowhere Bi Tanasha tu jamani anaweza kupata 2 million viewers plus ndani ya mwezi mmoja, si kazi ndogo, bali amesema kwamba mwanadada Tanasha sasa hivi amekuwa ni mwanadada ambaye ni mchapakazi zaidi, na ndio maana pia watu wanaweza kumpenda na ndio maana ameweza kupata viewer wengi sana ndani ya muda mchache. Hivyo basi tutarajie mengi mazuri sana, na amesema anampenda kweli kutoka moyoni na anapenda kazi zake, na si kwamba ni anadanganya, bali ni kutoka rohoni, ni kwamba anamsupport sana Bi Tanasha Donna. Lakini pia tukumbuke Mama Diamond hakuweza kukaa kimya kutokana na maneno ambayo yalionekana ama yalisemekana ya kwamba mwanadada Tanasha kwa sasa hivi katika safari yake ya muziki amekuwa ni mwanadada ambaye anakonga mioyo ya watu wengi sana, na hasa katika kigongo chake hicho ambacho kiliweza kumpatia 2 million viewers plus ndani ya mwezi mmoja, ambacho ngoma hiyo aliweza kufanya collab na yule msanii wa muziki kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Masauti. Mama Dangote bwana ameweza kufurahishwa sana na tukio hilo, na ameweza kusema ya kwamba hashtushi sana kwa sababu anamjua Tanasha ni mtu wa aina gani. Hivyo basi mwanadada Tanasha ni mtu ambaye anabidii sana, na mama Dangote pia ameweza kusema kwamba tutarajie mazuri mengi sana yanayokuja kwa Tanasha kwa sababu anamjua Tanasha ni mtu wa aina gani na ataweza kufanya vitu gani na vitu gani sana sana katika tasnia yake hii ya muziki. Tiwa Savage pia mwanadada kutoka pande zile za Nigeria ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi amekuwa akimsupport sana Bi Tanasha kama alivyosema, kutokana na kazi yake ya muziki na pia kutokana na hichi kitu ambacho kimeweza kutrend hapa kutokana na nyimbo yao ile walioifanya na yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Masauti, ambayo nyimbo hiyo ilikuwa inajulikana kwa jina la Laya. Kazi hiyo imeweza kufanya vizuri sana na hatimaye ndani ya mwezi mmoja imeweza kujipatia 2 million viewers plus, na pia mwanadada Tiwa Savage ameweza kumpongeza sana ama kuwapongeza sana wasanii hao, na ameweza pia kusema kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anajituma na anaipenda sana kazi yake na ni msanii ambaye anakuja juu zaidi sana, na pia anamsupport sana kama mwanamuziki mwenzake kwa sababu ana haki zote za kumsupport Bibi Tanasha ama Tanasha Donna kwa sababu yeye ni msanii ambaye anakuja kivingine zaidi. Ni maneno yake Tiwa Savage kwa Tanasha Donna hayo jamani. Hivyo basi kama tulivyoona hapo bwana mwanadada Tanasha bwana, kutokana na nyimbo yake ile ambayo alifanya collab na yule kijana ama mwanamuziki anayejulikana kwa jina la bwana mwanamuziki yule anajulikana kwa jina la Masauti, na mwanamuziki huyu bwana inajulikana kwamba nyimbo yao ambayo wameifanya ambayo inajulikana kwa jina la Laya imeweza kufanya vizuri sana na hatimaye imeweza kupata viewer milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja, na kama alivyosema Diamond ya kwamba Tanasha Donna ana haki ya kupata viewer milioni 2 kwa sababu ni mwanadada ambaye anaonekana ana bidii sana katika kazi yake. Hivyo Diamond hata asitake kama alivyosema ama kama amesema ili mradi tu, lakini ukweli ni kwamba kweli Tanasha Donna ana haki ya kupata viewer milioni 2 kama alivyosema Diamond, na kama alivyosema kwamba anamsupport sana, basi tuone kwamba ni kweli Diamond ataweza kumsupport na bado ataendelea kumsupport Tanasha kama alivyosema. Si maneno yangu, ni maneno yake Diamond jamani, kutokana na kazi hiyo.